Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Hayo yalikuwa ni maneno ya wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans mara baada ya kutamatika kwa game ambayo iliwakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Fountain Gate, game ambayo imetamatika kwa Young Africans kwa kuibuka na ushindi wa mabao matano ambayo yakifungwa mabao matatu yakifungwa kipindi cha kwanza na mabao mawili yakifungwa kipindi cha pili. Kama kawaida ya Young Africans wamekuwa wakipata mabao mengi katika kipindi cha kwanza. Katika takwimu ya mabao ya Young Africans waliofunga katika mechi nne zilizopita nilivyokuletea katika update zetu hapa, niliweza kukuchambulia jinsi ambavyo Young Africans wamekuwa wakipata magoli mengi katika kipindi cha kwanza, na hivyo katika mchezo wa leo Young Africans wanapata mabao mengi katika kipindi cha kwanza wakiibuka na ushindi wa mabao matatu katika kipindi cha kwanza tu, na kipindi cha pili kilivyorejea wakaja wakaongeza mabao mawili. Mazungumzio sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na 5G ambayo Young Africans wameitoa kwa Fountain Gate. Maneno yalikuwa mengi kabla ya mechi hii kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex. Tambo za huku na huku, mashabiki na wachezaji wa klabu ya Fountain Gate kutoa tambo na kujigamba kwamba katika mechi hii ambayo Young Africans wanawakaribisha Fountain Gate ni kama mazoezi kwao, na kitu ambacho kiliwapa hasira sana wachezaji wa klabu ya Young Africans. Mchezaji kutoka Fountain Gate ndo alikuwa anatoa maneno kama hayo, na moja kati ya vitu ambavyo vimetembea kwa muda mfupi sana katika huko mitandao ya kijamii ni hiki hapo. Hasa mimi leo nakuletea moja kati ya uchambuzi na moja kati ya maneno ya hari kocha wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Sead Ramovic, ambaye aliweza kuzungumza mara baada ya kutamatika kwa game hii ya Young Africans ambayo wameibuka na ushindi wa mabao matano. Kiukweli wapinzani walikuwa ni wagumu, lakini kwa ukubwa wa Young Africans na pamoja na maandalizi yetu tupo tayari kujitoa kwa 100% ili kukusanya alama tatu muhimu. Hatutazami matokeo ya mechi zilizopita, tunatazama kupata matokeo katika mechi ambayo tunaenda kucheza. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sead Ramovic. Ikumbuke pia kwa sasa hivi Young Africans wamesalia katika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 39 wakiwa nyuma ya Simba ambao wana point 40 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, tunazungumzia NBC Premier League. Mpaka sasa Young Africans wanaendelea kuwa bora, na hii ni mara baada ya kukusanya mabao 18 katika mechi tano ambazo wamecheza za ligi kuu wakiwa na kocha Sead Ramovic. Young Africans wamejikusanyia mabao 18 wakicheza mechi tano na kujikusanyia alama 15 ambazo zinawafanya kupanda katika msimamo wa ligi kuu NBC kuwa nafasi ya pili nyuma ya Simba Sports Club. Mpaka sasa Young Africans wamefikisha mabao 32 wakiwashusha Simba katika upachikaji wa mabao, Simba wenyewe wakisalia na mabao 31. Young Africans wanaongoza na sasa ni vinara katika ufungaji wa mabao. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa upande wa klabu ya Young Africans ni hiki hapa. Mabao yamekuwa mengi sana. Nikusihi kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii hasa hapa YouTube, ambaye ndo kwanza unajiunga nasi hapa ni HNT Media, lakini kama huja subscribe fanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, fuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, iruhusu kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kuwa mwanafamilia wa HNT Media na usipitwe na matukio yoyote yanayoendelea kuhappen na kutrend katika mitandao ya kijamii hasa katika klabu ya Young Africans. Ikumbukwe Young Africans leo saa 6 usiku huenda wakatambulisha mchezaji ambaye atakuwa ni ingizo la kwanza kwa upande wa klabu ya Young Africans. Tukae tayari kwa update hizi ambazo zinakujia kila siku kila wakati hapo kunako klabu ya Young Africans.